Tuelekee pwani sasa ambapo mali ya thamani ya mamilioni ya fedha imeangamia baada ya zaidi ya nyumba 200 katika eneo la Mokowe kaunti ya Lamu kusombwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kaunti hiyo. Wakaazi na wafanyibiashara wamepoteza mali na makao yao. Na kama anavyotuarifu Rahma Rashid, sasa kuna hofu ya mlipuko wa magonjwa yanayosababishwa na maji.
Nyumbani kwa Mama Rahma Salim mtaani Vetenari Mokowe Lamu, boma lake limegeuzwa kuwa mto, nyumba yake nayo haijasazwa. Hii ni kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha kaunti ya Lamu. Mama huyu anakadiria hasara kubwa, mali yake yote imesombwa na maji ya mafuriko.
Maji yashatuingilia paka kwenye ndani, kwenye manyumba, na nyumba sasa ni hizo bado kuanguka tu, hatuna pa kukaa.
Mkiingia ndani ya majumba mtasikitishwa, TV, mafriji, mattress, watu hawana pa kulala, chakula imechukuliwa na maji, nguo, kila kitu kimeenda na maji.
Jirani yake Jamila Sugal pia anashindwa la kufanya, amesalia kukusanya kilichosalia ndani ya nyumba yake ambayo imeporomoka kufuatia mafuriko. Nyumba na maduka zilizojengwa katika njia za mitaro ya kupitisha maji taka zikitajwa kuchangia maji kukwama kunaponyesha na hatimaye kufurika.
Itokea mvua inyeshe nyumbani kwetu hatujui, minguo imeharibika, hatuna hata mahali pa kubadilisha nguo sisi, nguo zote maji maji. Watoto wangu wanaishi mtaani, mayatima tena.
Maji hayana nafasi ya kupita, na saa hizi sehemu nyingi zimefurika kwa maji, mpaka maji yataingia pia mashuleni, kwa sababu barabara za maji zimejizibwa na mijengo yetu.
Wakazi wana hofu ya mkurupuko wa magonjwa yanayosababishwa na maji, madaktari wakionya kuhusu hali hii na kuomba msaada kwa haraka.
Kufurika maji yamefika kwenye magoti na kiuno, hakuna soffit ambayo inafika kwenye kiuno, zote ziko chini. It's automatic kwamba vyoo vyote vime flood. All this is toxic. See, kwa hiyo italeta infection, watu wataanza kuharisha, manzi wataanza kubreed, mambo mengi yataanza hapa.
Huku mvua zikitarajiwa kuendelea kwa zaidi ya muda wa miezi 2 kufikia sasa, wenyeji Mokowe wametoa wito kwa serikali kudhibiti mafuriko. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.